Mbuga ya wanyamapori ulimwenguni kuna kikosi cha wanaume na wanawake walio na jukumu la kuwalinda wanyamapori kwa kuzuia visa vya wizi wa pembe za wanyamapori na kuyatunza maisha ya wanyamapori walio katika hatari ya kudidimia. Je, simulizi ya walinzi hawa ni gani na ni changamoto zipi wanazokumbana nazo? Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alizuru mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hatimaye kumekucha, miale ya jua inapenya katika lango kuu la mbuga ya wanyama ya Nairobi. Hapa tunakutana naye Kennedy Ondari, mlinzi wa vifaru katika mbuga hii. Ondari amehudumu hapa kwa miaka 15 sasa. Akiwa amejihami na bunduki mkononi na buti mguuni, Ondari yuko tayari kuwalinda wanyama hawa. Tunakaribishwa katika kambi hili ambayo ni makao kwake Ondari na mwenzake ambaye pia ni mlinzi wa mbuga hii ya wanyamapori.
We normally operate in a block system. A block system is we have a block is manned by two rangers, I and my colleague.
Kwanza kabisa wanapiga simu katika kitengo cha vifaru katika shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS.
Yeah, Romeo 10, Romeo 10, Romeo 14. That call up, I go in, I dress myself. When I dress myself, my colleague has just made a breakfast there. So we go and have some tea.
Tunapopata staftahi, Ondari anasimulia chemichemi ya ari yake ya kuwalinda vifaru na baadhi ya changamoto anazokumbana nazo katika safari hii.
But it is a bit challenging because you have given me 5 days. I've stayed for 4 months. I have to go see my family. Yeah, as a ranger, that's maybe the challenge. Yeah, you can wake up in the night, you find the lions and the calves are just lying here. Yeah, so you have to be courageous. As you can see, when we were coming, we just left our vehicle a bit distance because of the rains. We encounter with an animal, maybe a rhino, it will just chase you away. We just run with the gumboot. They are a bit heavier and the animal is coming after you.
Na sasa ni wakati wa kushika doria katika mbuga hii. Tunatembea katika msitu huu ulioshamiri na hali ya utulivu. Sauti pekee inayosikika ikiwa ya viatu vyetu vikikwaruzwa na majani yaliyo kando kando mwa njia yetu, pamoja na sauti ya ndege angani. Punde si punde, Ondari na mlinzi mwenza wanasimama na ghafla kuchuchumaa, kwani kuna sauti ya kigeni inasikika.
So when we go down, maybe if it was somebody just coming for the animal or there was something, he'll not be able to see us.
Ondari anapanda juu ya mnara huu wa maji akiwa amejihami na darubini ili kulenga vifaru wake walipo.
I will just confirm with my patrol vehicle where it is, so that I just call them and direct them where the rhino are.
Pindi anapowaona, tunashika njia na kuelekea walipo. Tunapofika tunawapata vifaru weusi wanne na vifaru weupe wawili.
And they know the rhinos are not good in sighting. They just have a view of about 30 meters. So I will be able to go up to 40 meters, where fairly close to the animal where it is.
Ondari sasa anatoa vifaa vyake na kunakili. Ananakili takwimu za mazingira ya vifaru hao na pia hali yao ya afya.
Importance of rhino monitoring, you have to know your animals, where they are, what they are doing, what is their condition, body condition. Maybe you will know the population, the number in the rhino on the population. Maybe a young one is born, there is one that is not feeling well. So you have to account for your animal at the given area.
Tunapoendelea na ziara yetu katika mbuga ya Nairobi na kuelekea eneo la Kitengela, tunapatana naye Mwanahamisi Twalib ambaye pia ni mlinzi wa mbuga ya wanyamapori. Ila kazi yake ni kuwashirikisha wakazi wanaoishi karibu na mbuga za wanyama ili kutatua swala sugu la mgogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
As Kenya Wildlife Service, we provided some hay to the communities neighboring Nairobi National Park. We provided some water through provision of water bowser like the Ampakasi Primary School here. We were giving them a water bowser monthly to make sure that they have enough water.
Hapo mwendo wa saa 3 tutakueleza kwa mapana na marefu jinsi Mwanahamisi anatatua suala hili na jinsi mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maisha ya wanyamapori katika mbuga ya wanyamapori ya Nairobi. Usikose. Elizabeth Atieno, TV47.
Naam, asante sana Elizabeth Atieno. Mbali na hayo mtazamaji.